Kibwana Shomari amecheza leo hii, lakini kubwa zaidi ni tukio ambalo mashabiki wamekwenda mbali kiasi cha kumtunza pesa nyingi sana. Ili pia unalizungumziaje?
Kibwana ameokota milioni 3,600,000 hapa leo.
Umehesabu mara hii?
Hesabu na amenikimbia. Ameokota milioni 3,600,000 kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ambao wamempa kama pongezi. Kama isingekuwa magoli ya Bacca, pengine Kibwana pia alistahili kuwa man of the match. Amecheza upande wa kulia vizuri, akahamishwa upande wa kushoto akacheza vizuri, baadaye tena akarudishwa upande wa kulia akacheza vizuri. Wanayanga wanampongeza kwa sababu kubwa moja tu, uwezo wake wa kustahamili nyakati ngumu. Kama ingekuwa ni mchezaji mvunja kuni, pengine asingeweza kusurvive kuwa katika ubora ambao ameonyesha leo hii, lakini ameweza kuishi nyakati ngumu, ameweza kupambana na Mwenyezi Mungu amemjalia, amerudi na wanayanga wameridhika naye. Hapo jua mjamuona Mwenda bado hapo. Yanga tuna raha wallahi. Subirini tu.
Nataka niulize, juzi alikuwepo hapa nje na ameshuhudia mechi.
Yeah.
Leo vipi, walau yupo kuangalia hata mechi?
Yupo, Mwenda yupo hapa.
Na vipi wananchi watarajie kumuona pengine?
Mwenda tumemsajili na cha kwanza uliona amekuja kwenye uwanja wa mazoezi. Anachotaka kufanya Mwenda ni kuweka juhudi aweze kuadapt kwa haraka, tuingie kwenye mfumo aweze kucheza. Kila kitu kiko sawa, ni mwalimu sasa kuangalia rotation yake na lini atakuja kumintroduce Mwenda. Sisi hatuna wachezaji kauka nikuvae. Yaani kaja mjini leo, mjini leo hii anataka acheze, hapana.
Okay.
Anakuja Mwenda anaandaliwa vizuri, ana adapt kwenye pace yetu, kwenye intensity yetu, anakuja kuingia vizuri.
Kwa mpira wa kisasa ni mchezaji anakuja ana train kidogo.
Una train kidogo unakuja kuingia.
Kwa timu ikita mchezaji alafu anacheza hapo hapo.
Hiyo ni kauka nikuvae kaka. Sasa Bacca ili goli lake la 4,
Man of the match.
Yeah.
si ndio?
Sahihi.
Kuna beki mwingine wakati ana magoli 4? Hapana.
Mawili.
Hapana. Kitale ana goli ngapi?
Talent nani?
Mbona mnacheka?
Talent nani?
Kitale ana goli ngapi?
Musa.
Mchezaji wa ligi kuu.
Ndio mjue kuna watumishi hewa ambao watu mnashindwa kuwaandika. Mna muungunya maneno.
Okay.
Kitale anaburuzwa na Ibra Bacca. Kitale assist ana, goli ana.
Au SGR. Au unamuuliza SGR au
Yupo EFM. Dube kafunga goli lake. Amuulizi, yaani mnajifahamu mnazunguka. Dube goli lake la 4 leo. Goli lake hamna penalty. Hamna bado goli moja amfikie bouncer. Mdogo mdogo bila penalty. Dube anasogea.
Hali huu ni mpango wa mwalimu pengine kila mchezaji ambaye anapata nafasi aweze kufunga. Ni kwamba Young Africa hawamtegemei mshambuliaji tu hivi sasa kwenye upande wa kupata magoli.
Hamna timu yoyote duniani lazima imtegemee striker wake. Nilikuwa nazungumza hapa na Profesa Pacome, nafasi moja ya mwisho kama mliiona vizuri ile. Akaniambia wakati anainua macho Mudathi alikuwepo, lakini akili yake ilikuwa anamwambia amtafute Prince Dube aweze kuwa. Kwa hiyo wakati anafikiria ndo akajikuta amepoteza ule mchezo. Maana yake timu hii inamsupport pia striker ambaye anacheza, mwana Prince Dube kwenye nafasi ya juu pale, aweze kufunga magoli mengi zaidi tuweze kupata matokeo mazuri. Dube anapokuwa fit, Azizi anapokuwa fit, players wanapokuwa fit, Yanga inakuwa fit na wananchi tunafurahi. Nafikiri shida ya Dube yenyewe mnaijua. Kama hamtaisema leo, mtakuja kuisema tu wenyewe hata mkikaa tu usiku. Kichwa chake kinamsumbua Dube, yenyewe si mnakijua?
Kipi? Binafsi sikifahamu.
Wanafiki nyie, hamjui kinacho kinamsumbua Dube.
Uwanja.
Sikijui mimi.
Haturudi
Uwanja.
tena, haturudi.
Bwana, leo imeonekana Abu Twalib Mshery amecheza vizuri sana.
Yeah. Yes, amecheza vizuri na timu imepata clean sheet. Hawa pia walikuwa wanataka shot on target hao. Mimi sijaangalia takwimu vizuri lakini sijui kama walipata hata shot on target. Mshery ameonyesha ukomavu wake leo, amepewa nafasi, timu kwenye pressure, kwenye eneo la goalkeeper ameingia, ameweza kuwapanga vizuri wenzake, experience yake pia imemsaidia, tumeweza kutoka na clean sheet. Kwa sisi focus yetu sasa hivi ni pointi 3. Dube afunge tufurahi.
Na wananchi wanaonekana wanafurahi sana Dube akifunga. Watu wanaimba.
Sana, wala sisi sio wanafiki.
Yeah.